Kusort out kitu ambacho
Okay.
Yeah.
kinamsonga sana mwanaume kichwani.
Kwa sababu hawaongei, hamuongei nyie.
Unajua hatuna nature ya kuzungumza kwa sababu hakuna anayetuamini. That is the truth. Leo hii mwanaume akipata changamoto alafu akaisema sehemu, akaielezea sehemu, anaonekana kama hakuna anayemwamini. Hatuna ile public sympathy kama ambavyo wanayo wanawake. Mwanamke leo hata akitoka akisema nimepigwa, iwe kapigwa au hajapigwa, jamii yote itaamini.
Inaamini hivyo.
Lakini kwa mwanaume it becomes a challenge.
Nakuelewa.
Nataka nitoe mfano. Kuna kitu kinaitwa shambulio la aibu. Wakati wewe ukinilazimisha mimi kufanya mapenzi ni shambulio la aibu.
Ah.
Mimi nikikulazimisha wewe kufanya mapenzi nimekubaka. Lakini hebu niambie ni wapi nitaenda niseme Sichela umenifanyia shambulio la aibu halafu
Eh. Hamna sehemu
Watu
nikaaminika?
unaweza kwenda hivyo.
wakakuelewa.
Hakuna. Kwa hivyo pia hii ni misingi ambayo tumeiweka, na kwa sababu karne hii inakwenda inabadilika, tumebadilisha vipindi vingi sana.
Hawakuelewi pale.
Tulikuwa tunapata mvua nyingi zamani, lakini sasa hivi mvua tunaona ilivyo.
Yeah.
Science na teknolojia imekuwa. Kwa hiyo ifikie stage pia wa viumbe tuwaamini kwamba sio robots. Wana vingi ambavyo wanavipitia. Moja kati ya mambo pia ambayo yametajwa kwenye tafiti yanayosababisha wanaume hata wakufa mapema ni kujirundikia majukumu ambayo yanazidi uwezo wao wa kuyasolve. Sasa hii inatokana pia na jamii inakutaka usolve each and everything like a man.
Ah.
Tuchukulie mfano kwa watu ambao hapo kwenye ndoa watanielewa. Anayetazamwa kama provider is a man. Whether unacho ama hauna, toa.
Yeah.
Ndio maana utakuta watu wengi wanaingia kwenye madeni, wengine wanafanya vitu vya ajabu, wengine wanakuwa mpaka hivyo wana misuse alcohol na madawa mengine yote ya kulevya just because wanatafuta hiyo relaxation. Nikupe cycle ya mwanaume. Unaamka asubuhi na mapema. Hapo siku ya jana yake inakudai.
Mimi ndo naianza ratiba yangu hapa, twende.
Una unfinished businesses za jana. Unaamka maybe saa 10, saa 11. Unakwenda kwenye mizunguko yako, iwe ni kazi yako binafsi, umeajiriwa ofisini, kuna lot of stuffs zinataka matokeo, na kwenyewe energy yako inatumika sana, unachoka. Unatoka hapo unakwenda kwa marafiki ambao na wenyewe kuna something wana benefit from you, hawako real, hawana ile authenticity ya kuwa marafiki. Unatoka hapo nyumbani, ukipafikiria ukirudi, haupokelewi kama mtu ambaye umetoka kutumika, umetoka kuchoka, lakini unapokelewa kama mtu ambaye unatakiwa uje kusolve matatizo ya nyumbani.
Yeah. Ya nyumbani.
Hebu hii cycle ya mwanaume tuitazame, Monday to Friday, January to December. Kwa nini asiwe na lifespan ndogo kuliko wenzetu wanawake?
Ndo routine ndo hiyo hiyo.